Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Awali ya yote naomba nimkaribishe sababu ya furaha yetu, sababu ya shangwe tulizonazo siku ya leo mioyoni mwetu, Baba Padre Papianus Rwelamila. Naomba baba ujongee mbele wakuone. Baba, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba yetu he, baba mwema he, mwenye upendo he, mwenye huruma he, baba, baba, baba huyo, baba huyo, baba, baba huyo. Mbele yetu ni padre mpya, tulizoea kumwita frateri, leo hii ni padre. Makofi na vigelegele kwake. Mbele yetu kuna shujaa mstahimilivu, mvumilivu, miaka mingi yuko seminarini, kuanzia Rutabo, Rubya, Kiboshi, Segerea, mpaka leo hii anasimama mbele yetu, sio mchezo. Makofi kwake. Basi baba, naomba wapungie mkono kidogo na waoneshe tabasamu, kuonesha kwamba umefurahi sana. Asante sana baba. Basi baba, karibu uweze kuketi tena kwenye kiti chako. Na kama mnavyoona anavyotembea tayari ameshakuwa padre. Mwondoko umebadilika pia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo leo wote hapa tuko hapa tukiunganika na moyo baba yetu mpendwa Padre Papianus Rwelamila kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliyeanzisha wito huu ndani yake, leo hii ameukamilisha na kumfanya awe padre. Mwenyezi Mungu aliyekuwa naye tangu amezaliwa mpaka leo hii, tunamwambia asante, tukiwa pamoja na baba yetu Father Papianus. Kuna hadithi moja ya baba mmoja aliyekuwa katika matembezi akiwa na mtoto wake amembebelea kwenye mabega. Sasa wakati yule baba amembeba mtoto kwenye mabega, yule mtoto akawa anajitamba. Sema, baba, ona naweza nikashika miti, ila wewe huwezi ukaishika. Ona nashika matawi baba, ona nashika tawi, lakini wewe huwezi ukashika tawi. Baba yake anamsikiliza mtoto huyu, anajiuliza huyu mtoto atakuwa namna gani? Baadaye ikabidi amtambulishe, amfanye mtoto ajitambue kwamba sio kwa uwezo wake. Akampeleka kwenye mti fulani, akamwambia basi shika hilo tuone, shika hilo tawi tuone ulivyo mtaalamu kunizidi. Yule mtoto akasema, hilo tu baba, ngoja nishike nikuoneshe. Mtoto akashika matawi yote ya matawi ya mti. Alivyoshika pale, na baba akasema ushike vizuri. Mtoto akashika vizuri. Alafu baba yake basi akamfanyia kama mchezo pale pale, wakati mtu ameshikilia, akamwachia kidogo, akamwachia ili mtoto aendelee kushika yale matawi ya mti, hali ameshika peke yake, yuko tena kwenye mabega. Basi mtoto alipoona ameshikilia yale matawi ya mti na baba yake yuko chini pale tayari mabega ameshatoa, mtoto akaanza kulia akisema, baba nitaanguka, baba nitaanguka, naomba urudi tena baba, nitaanguka, usiniache baba. Mtoto akaanza kulia, baba yake akati anamwangalia mtoto yupo kwenye tawi pale ameshikilia. Ndio, unaona sasa, ulikuwa na uwezo wa kushika matawi kwa sababu ulikuwa juu ya mabega yangu.
Kwa hiyo siku nyingine usirudie tena kunichokoza na kunikasirisha. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Padre Papianus Rwelamila anapomshukuru Mwenyezi Mungu anasema kwamba vyote vimetokea sio kwa uwezo wangu. Nimepita Rutabo seminari kiwa mdogo hivi, nikakutana na mitihani nikashinda, lakini sio kwa uwezo wangu. Nimepita Rubya seminari form 1 mpaka form 4, nikapitia maisha yote yale ya Rubya, hatimaye nikamaliza, lakini sio kwa uwezo wangu. Nimepita seminari ya Dungunyi form 5 mpaka form 6, nikajifunza vipindi hivyo vigumu, lakini nikashinda, lakini sio kwa uwezo wangu. Hatimaye nimeenda Kibosho nikajifunza falsafa, nikaenda Segerea nikajifunza teolojia, lakini sio kwa uwezo wangu. Na mimi naamini leo hii hata ukimuuliza Baba Papianus hapa mbele tulipo hapa, ukimuuliza mambo yote ambayo ameyapitia mazuri, mambo magumu aliyoyapitia, mpaka anaona hatua baba nilianga, atakuambia kwamba sio kwa uwezo wangu, ni Mungu tu ndiye amewezesha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na tendo hili la shukrani analolifanya hivi leo tunalifanya tukiwa pamoja naye ni tendo ambalo katika misa tunasema ni tendo la kufaa na la kuleta wokovu.